Mifugo ndiyo kiini cha mzozo, mzozo ambao sasa umepelekea hadi nafsi 28 kuangamia, wote wakiangamia katika kijiji hiki cha Lokorkor kilichoko mkabala na bonde la Suguta. Hii leo zilikuwa ni juhudi za kusaka maiti ya wenda zao kutoka kijiji hiki ambacho sasa kimekuwa mahame. Maafisa wa usalama walioangamia walikuwa wamefika kwenye bonde hilo kufuatilia mamia ya ng'ombe waliokuwa wameibwa na wahuni kutoka jamii ya Waturkana walioibia wenyeji wa jamii ya Wasamburu, lakini walipofika hapa wakapata kumbe wahuni wale wale walikuwa wamewavizia na kuwamiminia risasi zisizo na hesabu. Matokeo yake ni vifo vya watu 28 na kuumia kwa watu wengine 9.
We have been able to retrieve all the bodies of the officers involved.
Walioumia walisafirishwa kwa ndege hadi jijini Nairobi hapo jana na wameendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Mbunge wa eneo la Samburu ambaye pia ni waziri msaidizi wa utawala wa mikoa Simeon Lesirma aliwatembelea wagonjwa hospitalini. Haya yakifanyika huku matabibu wakijikaza kuwahudumia waathiriwa.
Hao wote wako katika hali sawa, wamepata matibabu na tunaendelea kuwahudumia.
Vifo vya maafisa wa usalama walioangamia huko Baragoi ni kama kinaya, kwani wiki 2 zilizopita barobaro 10 kutoka jamii ya Wasamburu walikuwa wameuawa na wavamizi kutoka jamii ya Waturkana katika kijiji cha Lomelok. Jamaa hao waliuawa walipokuwa wakifuatilia ng'ombe zao zilizokuwa zimeibwa kutoka kijiji cha Ndooto. Katibu katika Wizara ya Usalama Mutea Iringo ametoa tahadhari kuwa serikali haitawavumilia wavamizi hao na itaongeza idadi ya maafisa wa usalama katika eneo hilo. Kwa upande wake, waziri wa usalama Katoo Ole Metito amekatiza safari yake kutoka Israel na atarejea nchini hapo kesho kutathmini hali ya usalama.
These illegally held firearms must be recovered. If those holding them will not surrender them willingly, we shall have to disarm them forcibly.
Bila shaka ni kisa ambacho kimewapelekea hata maafisa wa usalama wawe wafungwa wa ujambazi. Na swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza ni je, iwapo maafisa wa polisi wanaweza kupigwa risasi na kuuawa, itakuwaje kwa raia wa kawaida? Franklin Macharia, Citizen Nipashe, Nairobi.